Ndio wananchi wakikwambia mane mane imemtoa Chama Simba, wamepita na Chama kwamba wao wana mtonyo. Ndivyo ambavyo wanazungumza hivyo wananchi. Wana balaa kabisa hawa watu na dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam, na hivi ndivyo hali ilivyo. Usalama ukiendelea kuzingatiwa kwa maana ya kuchukua sehemu kubwa ya maofisa usalama ambao wanaendelea kusalia kuwa hapa katika viunga hivi. Naam, ni wananchi Dar es Salaam Young Africans katika ubora wao kabisa. Saa 6 mchana tayari wanaujaza uwanja hapa, wapo wa kutosha, wamefurika kuhakikisha wanakuwa sehemu ya historia hii kubwa kabisa ya kushuhudia siku ya kilele cha wananchi kwenye dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Na kama ambavyo nimekuambia, Spotika Online TV itaendelea kuwa hapa kukupatia updates zote za Wananchi Day ama kilele cha wiki ya mwananchi. Young Africans wamefunga barabara, unaweza ukasema hivyo. Ni watu wengi kweli kweli, ni watu ambao wamefurika, unaweza ukasema hivyo. Watu wamefurika, wananchi wamejitokeza kwa wingi wa kutosha hapa. Ni hivi ndivyo hali ilivyo, kama ambavyo unaona huku ni mstari wa wananchi ambao wanaingia hapa uwanjani, lakini pia bado sehemu kubwa ya wananchi wapo katika lines za nje wakisubiri nafasi ya wenyewe pia kuingia uwanjani. Hii inaonyesha hili ni tukio kubwa kiasi gani kwa wananchi ambao wamejitokeza hapa katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Wananchi katika kilele cha furaha wakiwa wamefika hapa kuitazama timu yao kama ambavyo unaona. Usalama umezingatiwa kuhakikisha tukio hili linakwenda katika mpangilio ambao ni sahihi. Hakuna ambaye anakwenda kuvunja sheria, taratibu za nchi, maafisa usalama wakiwa wamejizatiti kuhakikisha kila kitu kinaenda kama ambavyo inahitajika. Ni wananchi katika kilele cha siku ya mwananchi hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa Dar es Salaam. Ni mafuriko kweli kweli, unaweza ukasema hivyo. Wananchi wamejitokeza wengi wa kutosha kuhakikisha wanakuwa sehemu ya shuhuda ya tukio hili kubwa na muhimu la kilele cha wiki ya mwananchi, uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Katika tukio la leo, Young Africans pia wanatarajiwa kufanya utambulisho rasmi wa wachezaji wao wote ambao wanakwenda kutumika katika msimu huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kwa maana ya msimu wa 24 25. Kama ambavyo unafahamu, msimu huu mpya kabisa kwa Young Africans wamefanya usajili mkubwa Usajili wa wachezaji kama Duke Abuya, usajili wa wachezaji kama Prince Dube, usajili wa wachezaji kama Clatous Chota Chama na wengineo wengi ambao pia wamekuwa sehemu ama familia mpya ya mpira ya Young African. Kwa hivyo bila shaka wananchi wanatamani sana kuwa sehemu ya mashuhuda ya tukio hili kubwa na la kihistoria kuwahi kutokea, ikitajwa kuwa ni miongoni mwa Yanga bora zaidi katika historia ya soka Tanzania. Kumbukwe wananchi wanakuja katika tukio hili wakiwa wametoka kushinda ubingwa wa kombe la Toyota kule nchini Afrika ya Kusini. Naam, hivi ndivyo hali ilivyo hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ambapo ni kilele cha wiki ya mwananchi.
Wanakuwa Tabata mko ndani leo. Kama unatokea Tabata piga kelele. Wanakuwa Manzese piga kelele. Watoto wa Temeke piga kelele. Wanakuwa Mbagala piga kelele. Watoto wa Kinondoni piga kelele. Watoto wa Kariakoo piga kelele. Kwa majina naitwa Shita. Mimi natokea Mbeya. Kuna Wanyakyusa humu ndani leo. Kuna Wanyakyusa humu ndani leo. Kama unatokea Mbeya piga kelele. Kama unatokea Mbeya sema wewe. Wanangu wa Arusha. Watoto wa Chuga. Nikisema Yanga unasema bingwa. Yanga, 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 Yanga. Tuendelee ama tusiendelee? Wangapi wako single mundani leo? Kama uko single weka mkono mmoja juu. Kama uko single weka mkono mmoja juu. Leo siku ya wananchi unapata mupenzi. Leo utapata mapenzi. Wananchi! Wananchi! Haikatae, haikatose. Wametaka show. Wametaka show. Si wametaka show. Sasa leo tunawaonesha show. Hili ndio tamasha bora kabisa kutokea Afrika nzima. Kama unaikubali Yanga piga kelele.